Mnanila safi, Buhigwe safi. Habari za jioni. Kwanza niwashukuru kwa nyinyi ambao mmepata nafasi kwa mara nyingine tena kuja kutusikiliza. Kama ambavyo imeelezwa hapa, tumekuwa kwenye mikutano katika mkoa wetu wa Kigoma, majimbo yote 8. Dada Kiza amesema hili jimbo la 7 ni kwa sababu amehesabu Kigoma Kusini tumeenda mara 2 na Kigoma na Kasulu vijijini tumeenda mara 2. Hili ni jimbo la 6. Baada ya leo tumebakiza Kigoma Kaskazini ambapo kesho tutakuwa hapo Kalinzi, na Kigoma mjini ambapo tarehe 2 tutakuwa viwanja vya Kawawa kwa ajili ya kuhitimisha ziara yetu ya kuimarisha chama na kuandaa viongozi wetu wa vijiji na kata kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Na katika ziara hii maeneo mbalimbali tumekutana na kero mbalimbali za wananchi dhidi ya serikali na watawala na idara mbalimbali za serikali. Baadhi ya kero hizo tumezitolea majawabu, baadhi tumezibeba kuzifanyia kazi huko tunakokwenda. Tulipokuwa Kakonko tulikutana na changamoto ambayo ndio watu wa Kigoma wanakutana nayo mara kwa mara. Kuna kijana mmoja mzaliwa wa Kakonko ambaye alikamatwa na maafisa uhamiaji pale Kakonko wakimhisia kwamba ni Mrundi. Baada ya kumhoji na kusema yeye ni Mtanzania, maafisa uhamiaji hawakuridhika, wakampeleka kituo cha polisi cha Kakonko. Asubuhi wakaenda kumchukua. Baada ya siku 2 familia yake ikaenda kuonyeshwa kaburi la yule kijana akiwa ameuawa. Mimi pamoja na wenzangu wote tulikwenda kuonana na familia kuipa pole, lakini tukapaza sauti kutaka hatua zichukuliwe, uchunguzi wa kina ufanyike, na tabia ya maafisa uhamiaji kuwaonea na kuwachukulia watu wa Kigoma kama raia wa daraja la pili ikome mara moja. Baada ya kazi ile tuliyoifanya, kuna hatua zimechukuliwa. Wale maafisa uhamiaji wa pale Kakonko wote 4 wamekamatwa, wako chini ya mikono ya polisi, uchunguzi unaendelea. Lakini pamoja na hayo, bado tumehitaji Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji aende Kakonko, aende kijijini kwa wazazi wa kijana yule Enos, kwenda moja kuwaomba radhi na kuomba radhi watu wengine wa Kigoma ambao wananyanyasika ndani ya mikono ya jeshi la uhamiaji. Lakini vile vile watoe fidia. Tunajua huwezi kufidia uhai wa mtu, lakini angalau familia ile ipate fidia kwa kijana wao kuondolewa. Na tatu, tumemtaka mkuu wa jeshi la polisi amuondoe OCD wa Kakonko pale Kakonko, kwa sababu alijaribu kuficha ukweli ule wa mauaji ya kijana yule. Na vile vile tumemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amuondoe ofisini mkuu wa wilaya ya Kakonko, kwa sababu na yeye Alishiriki kuficha ukweli baada ya tukio lile kutokea. Tunataka kuwaambia ni kwamba kwenye masuala yanayohusiana na haki za watu hatuna msamaria mwema. Tutaendelea kupaza sauti. Na kwa watu wa Kigoma niwaeleze, sisi tuna haki kama wengine kwenye masuala ya uraia. Nimeelezwa hapa watu wana namba za NIDA, lakini kupata kadi zao wanaanza kuhojiwa kana kwamba ndio wanaenda kujisajili upya. Tabia hii nitaifuatilia. Nimeshazungumza na waziri wa mambo ya ndani, nitaenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa NIDA kwamba wawape kadi za NIDA watu wa Kigoma bila bugudha, kwa sababu wao ni raia kama raia wengine. Sisi ACT Wazalendo tunasema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake pia uraia wa wote kwa maslahi ya wote, na sio maeneo mengine ya mipakani kama sisi waonekane ni raia, lakini sisi tuonekane sio raia. Tunataka kuona watu wote wanatendewa haki, na hili ni jambo ambalo tumelieleza kila mahala tulipokwenda, tangu Kakonko, Kibondo, Kasulu mjini, kule Kagera Nkanda, hapo Kalela, jana juzi tulikuwa Uvinza, jana tulikuwa Rukoma, na leo hapa Mnanila. Narudia kauli hii, tabia ya kuwafanya watu wa Kigoma kuwa raia wa daraja la pili ikome, iishe. Tu wote ni Watanzania, tupate haki sawasawa kama Watanzania. Nyinyi mnakumbuka hata aliyekuwa mbunge wenu ambaye sasa ni makamu wa rais, ndugu Mpango, alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, kuna watu waliona kina mama wa Buhigwe wakicheza nyimbo za Kiha, ni wene ni wene ni wene ni wene. Wale watu wakasema hizi nyimbo za Kirundi, Mpango ni Mrundi. Aliyesimama kuonya na kukemea hali hiyo hakuwa mtu yoyote wa CCM, kwa sababu watu wa CCM wanaamini hivyo kwamba sisi ni raia wa daraja la pili. Ingekuwa hawaamini hivyo, wangekuwa wanakemea mambo hayo. Tuliosimama kulaani mambo haya na kuyakomesha bila kujali kwamba Mpango ni CCM na sisi ni ACT Wazalendo, ni sisi ACT Wazalendo tuliosimama kumtetea makamu wa rais, kwa sababu kwetu sisi uraia ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, awe Mmasai, awe Mmakonde, awe Mnyiha, awe Mnyakyusa, awe Muhaya, awe Muha, kila Mtanzania anapaswa kushughulikiwa masuala yake ya uraia kwa haki, na hakuna Mtanzania mwenye uraia nusu kwamba huyu ni Mrundi leo kesho Mtanzania. Kama sote ni Watanzania, sote ni Watanzania, na chama chenu kitaendelea kutetea mambo haya. Tunachokiomba, endeleeni kutuunga mkono, endeleeni kutupa nguvu, endeleeni kutupa viongozi kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata, majimbo, na hata itakapofikia wakati wa urais, kwenye urais, kwa sababu tunataka tubadilishe nchi hii, tujenge taifa la wote kwa maslahi ya wote, uraia wa wote kwa maslahi ya wote. Na chama pekee chenye sera ambayo iko wazi katika masuala haya ni ACT Wazalendo. Wananchi wa Mnanila na wananchi wa Buhigwe, tunawaomba mtuunge mkono. Katika mizunguko yetu tumekutana na migogoro mingi sana. Ndugu zenu wa Kasulu vijijini wanakumbana na kadhia ya kule Kagera Nkanda, kadhia isiyokwisha. Watu wamenyang'anywa ardhi na watu wa TFS, halafu wakasema ardhi hii ni hifadhi, halafu baadaye wanawageukia wale watu Kuambia wakodishe ili walime. Sasa kama ardhi ni hifadhi, kwa nini mnawakodishia? Mmewanyang'anya wakiwa wanalima, mkasema ni hifadhi. Halafu mnawaambia endeleeni kulima, lakini sio yenu, mlipe. Watu wanalipa fedha nyingi, na fedha zile haziendi kwenye mifuko ya serikali, zinakwenda kwenye mifuko binafsi. Kuna mkubwa mmoja pale wa TFS Kasulu, anajifanya yeye ni Mungu mtu, anachukua fedha za watu, yeye na maafisa wake wanakodisha ardhi ya wananchi wenyewe ambao wamewanyang'anya, wanawakodishia kwa fedha, fedha wanatia mifukoni mwao. Juzi tulikuwa Kagera Nkanda tukalizungumza jambo hili. Siku moja baadaye yule mtu tumeambiwa amekwenda kuwachomea nyumba wananchi kule Mvinza na Kagera Nkanda. Nataka apate salamu. Najua hapa kuna maafisa wa usalama wanakusanya taarifa, wampelekee salamu kwamba tayari tumeshamshitaki kwa waziri wake na viongozi wake wa juu, na tutakula naye sahani moja. Hawezi kuendelea kutesa watu wetu, sisi tunamtazama, haiwezekani. Ni ama yeye ama sisi. Na tunamtaka waziri wa utalii amchukulie hatua mara moja za kinidhamu na amuondoe Kasulu, alete mtu ambaye anaweza kukaa na wananchi wakazungumza, wakaelewana, wakakubaliana kwamba mpaka wa hifadhi ni huu, ni hifadhi, eneo hili ni kilimo, watu walime. Kagera Nkanda inalisha mkoa wa Kigoma kwa chakula, hatuwezi kuichezea na kuchezea haki za watu wetu. Tutashughulika naye huyu mtu atake asitake, na tutamuondoa Kigoma kwa kiserikali au kwa njia zingine zozote, tutamuondoa ili tuhakikishe kwamba watu wanapata haki yao inavyostahiki. Kule Kalelani, Kigoma Kusini, tumekuta kijiji kizima kinafutwa eti ni hifadhi. Kijiji kimesajiliwa na serikali, kijiji kina hati, kijiji kina mipaka, lakini watu wa TANAPA wanasema kwamba hakuna kijiji cha Kalelani. Tunawaambia watu wa TANAPA waache uonevu huo kwa watu wa Kalelani. Kijiji kile kitaendelea kuwepo na tutakipigania kwa nguvu zetu zote za kisheria, za kisiasa au njia nyingine zozote zinazofaa ili kulinda watu hawa wasiendelee kunyanyasika. Tunapozungumza kuhusu hifadhi, kila mtu anataka hifadhi. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake hifadhi ya wote kwa maslahi ya wote. Hifadhi wanaofaidika sio TANAPA peke yao au serikali peke yao. Hifadhi wanapaswa kufaidika wananchi pia. Hifadhi inapaswa kuwepo kwa sababu za wananchi pia, sio kwa ajili ya TFS na TANAPA peke yao. Hifadhi ya wote, maslahi ya wote, ndio kilio chetu sisi ACT Wazalendo. Tutunze mazingira ndio, tuhifadhi ndio, lakini lazima wananchi waishi. Mpaka ule wa Kagera Nkanda ni wa mwaka 1956. Kagera Nkanda wakati ule ilikuwa na watu 1700. Sasa hivi Kagera Nkanda ina watu 17,000. Badala ya mpaka kupungua ili kuendana na ile idadi ya watu, mpaka unaongezeka, unaingia kijijini. Tutakubalije hali hiyo? Hali ni hiyo hiyo kule Kalelani. Kuna eneo kule linaitwa Mgambazi, Kigoma Kusini, ardhi ya wananchi. Serikali imeenda kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika ardhi ile, takriban hekta ekari 1800. Alafu baada tu ya serikali kumaliza kujenga miundombinu imetumia bilioni 1 na milioni 300. Anajitokeza mtu anasema hili ni eneo langu, mimi ni mwekezaji. Alafu wale wananchi Wanatozwa gunia 7 za mpunga kila mwaka kulima kwenye ardhi yao, na serikali ndio imejenga miundombinu. Mambo gani haya? Tumeshamweleza waziri wa kilimo jambo hili, tumemwambia lichukulie hatua. Kama wao wanamtambua yule mwekezaji pale Mgambazi, kama kweli ni eneo lake, serikali imlipe fidia aondoke, wananchi wapewe ile ardhi, kwa sababu serikali imeweka miundombinu ya umwagiliaji kwa fedha za umma. Lazima tuzilinde fedha za umma. Haya ndiyo mambo ambayo tunakutana nayo huko, na haya ni baadhi tu, wananchi wa Mnanila. Nyinyi wenyewe hapa mna mambo yenu. Nimeambiwa kuwa kuna mradi hapa wa One Stop Border Post, miaka 7 leo wananchi wameondolewa kwenye maeneo yao, na mwenyekiti ameongea hapa. Wengine wamelipwa fidia, wengine hawajalipwa fidia. Watu hawaendelezi maeneo yao. Hakuna taarifa yoyote ya mradi. Mkuu wa wilaya haelezi kuhusu mradi, mkurugenzi haelezi kuhusu mradi, mbunge haelezi. Hata sijui kama mbunge mwenyewe anajua lolote linaloendelea. Mimi nawajua wote hawa, wote nawajua, wabunge wote wa Kigoma nawajua. Najua mbunge mwenye uwezo, mbunge sio na uwezo, mbunge aliyepelekwa tu kule kutia joto kwenye kiti na mbunge nini, najua wote hao. Tuna bahati mbaya sana, 2020 walichotufanyia wameukosea sana mkoa wa Kigoma. Kila mbunge aliyekuwa na mawazo ya maendeleo ya Kigoma aliondolewa bungeni. Kila mbunge aliondolewa bungeni. Wengine wa CCM. Mimi sitaki kujionyesha kwamba ni watu wa ACT. Wengine wa CCM. Yoyote ambaye alikuwa mawazo yake ni ya kimaendeleo kwa Kigoma aliondolewa. Kwa mnaletewa tu wabunge, hamsikii hata siku moja. Tunashindwaje kujenga hii one stop border post hapa? Maeneo mengine ya nchi inajengwa one stop border post. Tunduma wamejenga, Mtukula kule wamejenga, Tanga ile kwenda Tanga Horohoro kwenda Mombasa wamejenga, Brombo kule wamejenga, Namanga wamejenga. Mpaka mkubwa kati yetu na Burundi, nchi ambayo ipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni mpaka wa Manyovu. Kwa nini mradi haujatekelezwa mpaka leo? Na humsikii mbunge akiongea. Serikalini kule sisi tuna makamu wa rais, humsikii akisukuma jambo hili. Yule mbunge wa Kasulu mjini ni waziri, huwasikii. Lakini pili, hata hao mawaziri, na hapa nataka ni muaddress rafiki yangu Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, sababu hili jambo liko chini ya Wizara ya Fedha. Mwigulu, huoni aibu? Jimbo analotoka waziri mkuu, mradi miaka 7, watu wameondolewa kwenye maeneo yao. Jimbo ambalo anatoka makamu wa rais. Mwigulu, hakikisha TRA wanakamilisha mradi wa One Stop Border Post hapa Mnanila mara moja. Kama sio kwa heshima yetu sisi wa Kigoma, basi angalau kwa heshima ya makamu wa rais, bosi wako. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu itasaidia kuchochea biashara na nchi jirani. Na hili ni jambo ambalo ni fedha za miradi kutoka Benki ya Dunia. Na fedha sio kwamba hazipo, zipo. Lakini kama mradi haukuwepo, kwa nini mliwaondoa wananchi? Si mngewaacha wafanye shughuli zao za kilimo? Kwa naitaka serikali, naitaka Wizara ya Fedha mara moja ishughulike na kuanza kwa mradi wa One Stop Border Post hapa Mnanila, hapa boda ya Manyovu, ili iweze kuchochea maendeleo ya jimbo lenu hili na wilaya yenu hii. Mapato yaongezeke, mzunguko wa fedha uweze kutokea. Na jambo lingine ambalo tuliongea wakati wa kampeni. Sasa sijui ni kwa nini watu wa CCM hawajalitazama, Halmashauri ya Buhigwe si kwa nini haijalitazama? Zinajengwa barabara, inajengwa barabara ya Manyovu Kasulu. Tayari nyinyi mmeshaunganishwa na Mwandiga Manyovu. Kule Kasulu barabara inajengwa kwenda mpaka Nyakanazi. Maana yake ni kwamba wasafirishaji watakuwa sasa wana njia fupi ya kuingia Burundi badala ya kuzungukia kule Benako. Maana yake ni kwamba kutakuwa na malori mengi ambayo yanapita boda hii, na malori yanahitaji huduma, yanahitaji kuweka mafuta, yanahitaji kusafishwa, madereva wanahitaji kupumzika wakiwa boda mpakani. Kuna muda ambao unatumika kuingia na kutoka kwenye boda. Inapaswa hapa Manyovu pawe na kituo kikubwa cha malori, stendi ya malori. Na hii ni kazi ya halmashauri, hii sio kazi ya serikali kuu. Halmashauri inapaswa kutenga eneo, wala isitumie pesa zake. Atafutwe mtu mwenye uwezo ajenge miundombinu inayotakiwa kwa ubia na halmashauri, aendeshe hilo eneo, wagawane mapato na halmashauri. Kazi ambayo halmashauri ya Buhigwe inapaswa kufanya ni kutenga eneo zuri la kimkakati, na watu wa kufanya hayo wapo. Tunajua watu ambao wangependa kuwekeza hapa kwenye eneo hilo. Vinginevyo tusipofanya hivyo, malori yatapaki Kasulu, yatalala Kasulu, yatafanya huduma zote Kasulu, hayatakuja hapa. Hapa yatakuwa yanapita tu. Tukijenga hapa stendi ya malori kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwa ajili ya service zao na kadhalika, nyumba za kulala wageni hapa zitapata wateja. Kina mama wanaopika chakula na kuuza, kina mama lishe watapata wateja. Mzunguko wa fedha utaongezeka. Vijana mechanic watapata kazi za huduma. Haya ndio mambo ya kimaendeleo ambayo yanapaswa kuwazwa. Nashangaa kwa nini jambo hili halifanyike hapa. Naomba uchaguzi unaokuja, serikali za mitaa, tupeni serikali ya kijiji hapa. Tutafanya hayo, hatasubiri halmashauri. Serikali ya kijiji cha Mnanila kinaweza kikafanya hilo kwa kushirikiana na mwekezaji yoyote, fedha zikaanza serikali ya kijiji cha Mnanila. Tupeni serikali hapo uchaguzi ujao, tuyafanye hayo mabadiliko. Na mtupe na diwani, na mtupe na halmashauri, ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa zaidi. Swala la one stop border post na swala la stendi ya malori hapa ni mambo ambayo yanapaswa kuwa pacha kwa ajili ya kurudisha hadhi ya Mnanila, kama ambayo mwenyekiti wa mkoa aliyekuwa anaeleza hapa. Tuweze kufanya eneo hili liweze kushamiri, liwe na mzunguko mkubwa. Na haya ndiyo mambo ambayo viongozi wanapaswa kufanya kwa wananchi wao, na sio kuja tu na kugawa chumvi na kupigiwa kura na kwenda Dodoma huko kukaa tu bila kufanya kazi yoyote. Hebu waondoeni hawa, jiungeni na ACT Wazalendo, tufanye mabadiliko makubwa hayo. Nimeelezwa changamoto za kahawa na tangawizi. Swala la tangawizi ni swala linalohitaji kazi ya ufuatiliaji tu, sababu ni kweli tuna tangawizi eneo hili, kata ya Janda, si ndio? Na nini na kata gani? Kuna kata kadhaa ambazo zinalima tangawizi, au ni kata ya Janda peke yake? Na Munzeze, au ni Munzeze tu ndio walima tangawizi? Zile za chini kule, zile kata. Nimekwenda kule wakati wa kampeni, nilipita. Wale wanalima tangawizi, tangawizi inachukuliwa inakwenda Burundi, alafu nyewe mnaletewa akayabagwe.
Mnaletewa kayabagu mnakunywa. Tungeweza kutengeneza hiyo ya kayabagu hapa. Kwani Warundi wana kipi ambacho sisi hatuna? Kwamba wao wana akili zaidi kuliko sisi? Ni mipango ya kisera tu. Tuongeze thamani ya mazao hapa. Hili ni jambo ambalo linahitaji msukumo, na sisi tutajitahidi kulipa msukumo. Tupate viwanda vitakazoongeza thamani ya tangawizi katika kata hizo husika, tuweze kuzalisha mazao yanayotokana na tangawizi, tupate soko zuri zaidi, wakulima waweze kulipwa vizuri zaidi. Kahawa, nimeambiwa kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa hawajalipwa pesa zao, hasa ambao wako chini ya ushirika, na kuna baadhi ya maeneo hawajapata soko kabisa kwa sababu walijitoa kwenye ushirika. Sasa nabidi nikafuatilie hili nilijue zaidi, sababu mimi ni mdau wa kahawa, mimi ni mwanachama wa Rumaku. Niling'oa mikahawa yangu nikapanda upya, kwa hiyo miaka miwili hii sijauza. Kuanzia mwakani nitaanza kuuza. Kwa hiyo nitalifuatilia nijue kisa ni nini, tatizo ni lipi, na pale nitakapoona kuna changamoto nitawasiliana na waziri wa kilimo ndugu Hussein Bashe ili tuweze kupata utatuzi wa changamoto hiyo ya kahawa na tangawizi. Jambo la mwisho ambalo nataka kuliongea hapa ni mageuzi ya kisiasa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipigania kuandikwa kwa katiba mpya hapa nchini, na tunaendelea kupigania jambo hilo. Lakini wakati tunapigania swala la katiba, vile vile tunapigania swala la kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na tumekuwa tukishiriki katika majadiliano mbalimbali ya kupelekea kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na mabadiliko katika mfumo na sheria za uchaguzi. Sisi hatususi. Sisi tunakabili adui, kuzungumza naye kupata mabadiliko. Mwaka 2019 na mwaka 2020 tulishuhudia wimbi kubwa la wagombea wa upinzani kuenguliwa kwenye kugombea na wagombea wa Chama cha Mapinduzi kupita bila kupingwa. Si mnakumbuka? Kwenye vijiji, vitongoji, mitaa, madiwani na baadhi ya maeneo bunge. Ndani ya bunge leo kuna wabunge 28 ambao hawakuchaguliwa na wananchi, walipita bila kupingwa. Baada ya jambo lile kutokea, sisi kama chama tuliamua kuchukua hatua. Tulikwenda mahakamani. Naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Bashange alikwenda mahakama kuu kuchallenge sheria ya uchaguzi inayofanya watu watangazwe kupita bila kupingwa, na tukashinda mahakamani. Mahakama ikatupa ushindi. Serikali imesalimu amri kwenye amri ya mahakama, imeleta mapendekezo yale ya kuondoa kupita bila kupingwa kwenye muswada wa sheria. Kuna miswada mitatu inapelekwa bungeni: muswada wa sheria ya uchaguzi, muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na muswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria za vyama vya siasa. Miswada hii ni hatua muhimu ya mageuzi ambayo tunakwenda kuyafanya. So eneo la kupita bila kupingwa tumefanikiwa, kwamba sasa hivi ikitokea mgombea uwenyekiti wa kijiji yuko peke yake, wananchi pale kijijini watapiga kura ya ndio au hapana, hatapita bila kupingwa. Na kura za hapana zikiwa nyingi anaondolewa, uchaguzi unarudiwa. Hivyo hivyo kwa diwani, hivyo hivyo kwa mbunge. Hiyo kwa upande wa rais ilikuwa hivyo miaka yote, kwamba rais akiwa ni peke yake anapita bila kupingwa, lakini hapiti bila kupingwa, anapigiwa kura ya ndio na hapana. Sasa hilo tumefanikiwa. Tumefanikiwa kuzuia masuala ya kupita bila kupingwa. Watu wa upinzani walikuwa wanatekwa, walikuwa wanakamatwa na TAKUKURU eti wanahojiwa ili kupisha muda wa kurudisha fomu. Walikuwa wanaumizwa, wanatupwa ili wasirudishe fomu. Sasa wakurugenzi, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata walikuwa wanafunga ofisi ili wapinzani wasirudishe fomu.
Sasa yale mambo tunaondokana nayo kwenye sheria. Itakuwa watu wote wanakwenda, na ukipita bila kupingwa wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Kwa hapata kuwa na mambo ya kupita bila kupingwa. Hilo tumefanikiwa. Lakini jambo ambalo bado tunaendelea kulipigania, na nimekuwa nikieleza mikutano yote na wakati mwingine nikisaidiwa na wadogo zangu kina Masabu kueleza, hatujafanikiwa swala la wakurugenzi wa uchaguzi kuendelea kuwa wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Wengi wa wakurugenzi wa halmashauri zetu ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili tutaendelea kulipigania mpaka tutakapata mwafaka wa namna ya kusimamia uchaguzi. Uchaguzi usimamiwe na watu ambao ni makada wa chama kimoja. Uchaguzi usimamiwe na watu ambao angalau ni huru. Na eneo lingine ni uteuzi wa makamishna wa tume. Tumefanikiwa kidogo. Zamani ilikuwa rais anatamka tu, unasoma rais ameteua tume ya uchaguzi. Sasa hivi watu wataomba kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, kuwa makamishna wa tume ya uchaguzi. Watafanyiwa interview, usaili. Halafu wale ambao wameshinda usaili ndio rais anapelekewa kuwatangaza kuwa makamishna wa tume ya uchaguzi. Kwa upande wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti bado tunapigania jambo hilo, kwa sababu bado mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti wa tume watateuliwa na rais bila mchakato wowote, kwa hoja kwamba hawa ni majaji. Kwa hiyo majaji unawapelekaje kwenye kuomba? Sisi maoni yetu ni kwamba ndani ya mahakama ya rufaa kuna majaji ambao wanaaminiwa. Kwa hiyo wale majaji wa mahakama ya rufaa ndio washindanishwe, apatikane jaji ambaye anaaminiwa na kila upande, apelekwe kwa rais, awe mwenyekiti wa tume na mwingine awe makamu mwenyekiti wa tume, ili kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru, haki na zinazoaminika. Haya tutaendelea kuyafanya, wananchi wa Mnanila. Haya tutaendelea kuyapigania, hatutaacha. Lakini pili, sisi kama chama tunaendelea na michakato ya chaguzi ndani ya chama. Tumeshafanya chaguzi za majimbo, mmemwona mwenyekiti hapa. Tunaenda kwenye chaguzi za mkoa, lakini hatimaye tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Chama chetu kina taratibu tofauti na vyama vingine. Sisi tumejiwekea utaratibu wa kwamba kiongozi kwenye nafasi ya chama anahudumia vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Baada ya miaka 10, vipindi viwili mfululizo, mwanachama haruhusiwi tena kuendelea kwenye nafasi hiyo. Mimi hapa kiongozi wenu wa ACT Wazalendo nimetimiza vipindi viwili. Mwezi Machi mwaka huu tuna uchaguzi mkuu wa chama. Uchaguzi huo utachagua kiongozi mwingine wa chama, kwa sababu mimi nitaheshimu katiba ya chama ya vipindi viwili. Nilichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2020, mwaka 2015 mwezi Machi, nikachaguliwa mara ya pili mwezi Machi mwaka 2020. Uchaguzi unaofuata tumerudisha nyuma kwa azimio la mkutano mkuu wa chama, utakuwa mwezi Machi mwaka 2024. Nitakabidhi uongozi kwa kiongozi mwingine wa chama. Hii ni kuonyesha namna gani chama chetu ni tofauti. Hatung'ang'anii madaraka. Tunajenga chama ambacho kinapaswa kuwa cha mfano. Ndio maana tunawaomba watu wa Mnanila, watu wa Buhigwe, watu wa Kigoma, hiki ndio chama ambacho kina matumaini ya Watanzania. Hiki ni chama pekee ambacho kiko pande zote mbili za muungano, upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Hiki ndio chama pekee ambacho sio tu kinataka kushika dola, kimejiandaa kushika dola. Tuna baraza kivuli la mawaziri. Mmemsikia Kiza hapa, yeye Ni waziri kivuli wa mifugo na uvuvi. Mdogo wangu Masabo leo hali yake si nzuri, hajaongea. Yeye naibu waziri kivuli wa viwanda na biashara. Tuna mwingine ndugu Ndolezi yuko kwenye kazi, yeye naibu waziri kivuli wa ardhi. Kila wizara ambayo ipo kwenye serikali ya Rais Samia, na sisi tumeunda waziri kivuli. Tunajiandaa kwamba siku mnatupa madaraka, hatutaanza kutazama tazama nani awe wapi. Nafasi zote tumeshazipanga, watu wanaingia wanakuwa mawaziri, tunaendelea. Na hata kama hamkutupa madaraka, lakini mkatupa wabunge wengi, tukawa na wabunge wengi zaidi bungeni kama chama cha upinzani, tutaunda baraza kivuli ndani ya bunge. Hatutahangaika kwa sababu tayari tumeshawapika watu, tumeshapika vijana kwenye maeneo hayo. Hiki ndio chama ambacho mnapaswa kukiamini. Tuna ahadi, taifa la wote, maslahi ya wote. Tumejiandaa, tuna baraza kivuli la mawaziri, tunaheshimu katiba, hatuna ving'ang'anizi kwamba mtu ambaye amekuwa kiongozi mwanzilishi wa chama muda wake umefika, anakaa pembeni, anachaguliwa mwingine, chama kinakwenda. Hivyo ndio taasisi zinazopaswa kujengwa. Nawaomba watu wa Mnanila, watu wa Manyovu, watu wa Buhigwe, watu wa Kigoma na Watanzania wote ambao mnatutazama hapa, chama cha ACT Wazalendo ndio tumaini lenu, ndio chama kitakachoweza kuiondoa CCM madarakani na kikaongoza nchi bila matatizo. Ndio chama ambacho unaweza ukaamini ukalala usingizi kwamba Zitto akiwa pale Ikulu Magogoni au pale Chamwino Dodoma na serikali yake, unaweza ukalala na kuamka amani ikawa imedumu, stability ya nchi, utulivu wa nchi ukawepo, uchumi wa nchi ukasonga mbele, kwa sababu rais wenu huyo atakuwa mchumi, lakini mawaziri wote wakiwa kamili bila shida yoyote. Ndugu wananchi wa Mnanila, tuungeni mkono, tufanyeni kazi, tulete mabadiliko, tupeni vitongoji, tupeni vijiji, tupeni kata, tupeni ubunge, tupeni uraisi, tuweze kufanya mabadiliko. Jiungeni kwa wingi na chama hiki. Wangapi wanasema wanakwenda na ACT Wazalendo? Wanyoosha mikono ni waone. Asanteni sana watu wa Mnanila, Mwenyezi Mungu awabariki. Muda umefika na tumezidisha kidogo, lakini ndo mambo ya magharibi hayo. Asanteni sana.